Tumekusanyika katika uwanja huu kwa ajili ya mapenzi yako. Ninakushukuru Yesu, maana leo unaenda kubadilisha historia ya maisha yangu, ya maisha yangu, ya maisha yangu, ya maisha yangu. Leo hii unaenda kubadilisha historia ya ndoa, historia ya watoto wangu, historia ya familia yangu, historia ya jamii yangu ya Kitanzania na Watanzania wenzangu. Ee Yesu, Roho wako mwema awe juu yangu sasa. E Bwana, ninakuomba leo unijibu, leo unijibu, leo unijibu. Ninakuomba Yesu, leo usiniache, leo usiniache. Ninaomba Yesu, leo nitembelee, tembelea maisha yangu, tembelea biashara yangu, tembelea kazi yangu, tembelea afya yangu, tembelea elimu yangu. Ee Yesu, tembelea afya yangu. Ee Yesu, ninaomba, nimeacha kula siku 22, ninakuja kwako leo, ninakuja kwako sasa. Roho wa Mtakatifu, Roho Mtakatifu, njoo nihudumie, njoo nihudumie. Uwepo wako na mamlaka yako, e Bwana, mbingu zangu ziwe wazi sasa, ziwe wazi sasa, ziwe wazi sasa. Ninanyamazisha kimya madhabahu ya mizimu, madhabahu ya kiganga, ninainyamazisha kimya, ninainyamazisha kimya madhabahu ya kiganga katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, leo hii ni siku yangu ya kufunguliwa, ya kutolewa kwenye madhabahu niliyojengewa nilipoonekana kutoka mbali. E Yesu, e Yesu, e Yesu, e Yesu, mikataba ya kichawi, mikataba ya kichawi kwenye maisha yangu leo hii ninaibomoa, ninaivunja, ninaiharibu. E Yesu, madhabahu niliyojengewa nilipoonekana kutoka mbali, nainyunyizia damu ya Yesu. Mikataba na agano la mauti, ya kifo, ya balaa, ya mikosi, e Yesu, madhabahu iliyojengwa nisisikie neno, nisiwe na neno la Kristo kwenye maisha yangu. E Yesu, e Yesu, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii naomba uniponye, naomba unitembelee, naomba uniguse, gusa maisha yangu. Weka mkono wako kichwani. Hebu mtafakari Mungu. Najua una mapito, najua unapita kwenye wakati mgumu, najua umekutana na vita kwenye maisha yako, najua hata kesho hujui utashindaje, najua hata baadaye hujui saa nyingine utaishije. Yamkini jamii imekukataa, yamkini umetengwa na ndugu zako, yamkini mme wako anakuonea na kunyanyasa, yamkini mke wako amekuacha, yamkini biashara yako inaandamwa na madeni. Hakuna mtu unaweza kumweleza akakuelewa, lakini yuko Yesu Kristo Bwana, yuko kwenye uwanja huu sasa akigusa maisha ya kila mmoja. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye udongo sasa, ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye udongo sasa, ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye udongo sasa, kwenye uwanja sasa, katika Jina la Yesu. Wako wanaotuangalia kwa njia ya mtandao, kwa njia mbalimbali, wako wanaotusikiliza kwa njia ya redio. E Bwana, ninakuomba Kristo Yesu, kila mmoja ambaye sasa anasikia sasa hili neno na hii sauti, ninaomba akakutane na baraka zako, ninaomba akafunguliwe kila popote alipo, walioko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ninatangaza e Bwana, uwepo wako, roho zako saba ziumbike ndani ya Watanzania na wasio wa Tanzania. E Yesu Kristo, e Yesu Kristo, e Yesu Kristo, e Yesu Kristo, ninaachilia e Bwana roho ya upendeleo, roho ya upendeleo, mafuta ya upendeleo, mafuta ya kutofautishwa, mafuta ya upendeleo. Sante Yesu. Nyamaza kimya. Naomba hata mtu mmoja asitembee. Umekuja kuomba. Nyamaza kimya, funga macho. Na ninaomba kama wewe ni mwizi na umekuja kuiba kitu cha mtu na kutahadharisha, mshukuru Mungu ukishikwa na polisi, kwa sababu utakuwa hauko salama, maana tutaelekeza mateso yote ya hao watu ikufuate endapo utachukua kitu cha mtu. Tumekuja kuomba na usiogope, hakuna kitu cha mtu kinaibiwa. Ndiyo, kaa tayari kufunguliwa. Nasikia sauti ya Roho Mtakatifu inaniambia kuna watu mapito wanayoyapitia ni makubwa sana, na hawana namna, hawana uwezo, hawana uwezo kabisa, hawajui watafanyaje. Na wengine tunapoongea hawataki wasikie neno. Nafungua akili yako, nafungua akili yako, nafungua akili yako. Mapepo yaliyokamata akili, toka kwa jina la Yesu, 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 toka. Wewe jini uliyekamata akili, umekamata akili yake. Nasikia tumewazuia wasisome neno. Watu hawana kiu ya kusoma neno. Mapepo uliyekamata akili, uliyekamata macho, uliyekamata masikio, uliyekamata moyo, uliyekamata moyo, uliyekamata moyo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, ninaingia kwenye ulimwengu wa roho, ninabatilisha na kuyeyusha falme zote za giza, madhabahu zote za kipepo, madhabahu zote za majini iliyoachiliwa kwenye maisha ya watu katika jina la Yesu. Nasema achia, nasema achia. Huyu aliyefungwa asisikie neno, huyu aliyefungwa asisikie neno. Toka, kimbia, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka mamlaka ya kipepo, mamlaka ya wakuu wa giza, mamlaka ya wakuu wa giza katika jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ninasafiri kwenye ulimwengu wa roho, ninateka mateka madhabahu ya uchawi, ninateka mateka madhabahu ya uganga, ninateka mateka madhabahu ya laana iliyoachiliwa katika uwanja huu na iliyoachiliwa kwa njia ya redio, kwa njia ya mtandao. Ninateka mateka hizo mamlaka za giza, ninaziweka na kuzitiisha chini ya miguu yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninafungua anga la Arusha, anga la Tanzania yote katika jina la Yesu, anga la Kigoma, anga la Singida ninaifungua, anga la Dodoma, ya Iringa, kule Tunduru, kule Musoma, e Bwana, kule Rombo, katika Jina la Yesu, mpaka manyara yote ninateka mateka mamlaka zote za kipepo katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba Roho wako Mtakatifu akawahudumia watu, neno lako
liumbike ndani ya watu. Sema amen. Naomba ukae taratibu, hatuna haraka. Sema mwenzako, hatuna haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Somo letu linasema kubomoa madhabahu 21 aliyojengewa mtu kwa sadaka alipoonekana kutoka mbali. Kubomoa madhabahu 21 aliyojengewa mtu kwa sadaka alipoonekana kutoka mbali. Kubomoa madhabahu 21 aliyojengewa mtu kwa sadaka alipoonekana kutoka mbali. Narudia, kubomoa madhabahu 21 aliyojengewa mtu kwa sadaka alipoonekana kutoka mbali. Sema kutoka mbali. Nimesema mengi sana na watumishi wameongea sana kuhusu madhabahu hii 21. Na kusudi la hii madhabahu anayojengewa mtu kwa sadaka anapoonekana, maana yake huyu anayejengewa madhabahu ni yule aliyeonekana ana msaada kwenye jamii na ana msaada kwenye familia na anaweza kuleta mabadiliko ya kweli katika jamii na taifa. Sasa miungu wanajua kwamba kwenye familia fulani kuna mtu atazaliwa na atakuwa diwani au mbunge au rais au mkuu wa mkoa au waziri. Kwa hiyo wanaangalia huyu mtu aliyeonekana atakuwa ni nabii, atakuwa mtume, atakuwa mwinjilisti, atakuwa mchungaji, atakuwa mwalimu. Na ndio maana leo ukisikia mtu anasema nabii au mchungaji au nisiingie huko huko, tutaomba. Sasa miungu wakitaka kukuona wanaenda kwenye madhabahu yao. Yaani kama ambavyo tumekuja tukajenga madhabahu hapa, na ili ujengewe madhabahu, waganga au wale wanaosimamia miungu wanaenda kwenye madhabahu yao, na wakienda kwenye madhabahu yao wanasema kwenye ukoo fulani tunaona mtu, lakini sio sasa hivi, atakuwa ni nabii na ataisaidia Tanzania na ataisaidia familia na atasaidia ndugu zake katika kuomba ili mabadiliko ya kweli yatokee au watu waelekezwe kwenye neno. Kitabu, angalia pointi ya kwanza, ili miungu ikuone wewe, ili miungu ikuone wewe ni nani, lazima mtu awepo kwenye madhabahu ya mahali pa juu. Yaani ili miungu ikuone wewe ni nani, lazima mtu awepo
Madhabahu ya mahali pa juu. Kitabu cha Hesabu 20, kitabu cha Hesabu 22 mstari wa 41. Nitasoma katika jina la Yesu. Ikawa asubuhi, Balaki akamchukua Balaamu akampandisha hata mahali pa juu pa Baali. Naomba nimalizie kwanza. Na kutoka huko akawaona watu hata pande zao za mwisho. Rudia. Ikawa asubuhi, Balaki akamchukua Balaamu akampandisha hata mahali pa juu pa Baali, na kutoka huko akawaona watu hata pande zao za mwisho. Sikiliza, hawa watu ni wana wa Israeli. Balaki ni mfalme, Balaamu ni mganga wa kienyeji anayeweza kulaani na kubariki. Amechukuliwa na mfalme wa nchi na akaambiwa njoo, akapelekwa mahali pa juu pa Baali, kwenye madhabahu ya Baali, ili awaone kwamba wao ni kina nani na kazi yao ni nini na wana nguvu kiasi gani. Kwa hiyo akapelekwa kwenye madhabahu ya Baali. Aha. Mtu akienda kwa mganga wa kienyeji, jambo la kwanza lazima huyo mganga avae nguo maalum, alafu aingie aongee na miungu yake. Lakini pia hata wewe uliyekuja hapa, unachotaka ni nini saa hii? Unachotaka ni Mungu aseme na wewe kwa habari ya maisha yako kupitia sauti ya Mungu inayotoka kwenye madhabahu. Wangapi wamenielewa? Yaani umekuja hapa usikie sauti ya Mungu itakayobadilisha historia yako, itakayobadilisha maisha yako. Lakini ili upokee, lazima kuwe na madhabahu inayotoa mamlaka au inayotoa maneno ya ushindi. Sasa ndio maana kuna madhabahu. Madhabahu ya Mungu aliye hai ina uwezo wa kubatilisha maagano yote ama madhabahu yoyote ile uliojengewa kwa mamlaka inayotoka kwenye madhabahu. Kwa hiyo madhabahu inavunjwa na madhabahu yenye nguvu, na sisi tuna madhabahu ya Mungu aliye hai, ni Yesu Kristo Bwana. Yeye ndio madhabahu yetu aliyemwaga damu yake pale msalabani akasema yote imekwisha. Kwa hiyo ili tuweze kujua ni madhabahu gani yenye nguvu, ni madhabahu gani inajibu, lazima kuwe na madhabahu mbili. Na ndio maana leo umekuja na udongo, ili huo udongo tuupambanishe na madhabahu ya Mungu aliye hai. Alafu hiyo madhabahu iliyojengwa kwenye udongo wako itavunjika na wewe utakuwa salama katika jina la Yesu. Kwa hiyo Balaamu anapelekwa mahali pa juu. Alafu alipopelekwa mahali pa juu pa Baali, akawaona wana wa Israeli, akawaona watu, akaona mpaka mwisho wao. Waliangalia kiroho. Sema kiroho. Sema waliangalia kiroho. Sasa kumbe watu wengi waliojengewa madhabahu ni wale ambao waliangalia kiroho kwamba kwenye familia hii kuna mtu atazaliwa, ataanza kuikomboa familia, na huyo mtu ili Asiijengee familia yake madhabahu ya Mungu aliye hai. Sisi tuwai tujenge madhabahu. Kwa unajengewa madhabahu si kwa sababu nyingine ile, unajengewa madhabahu kwa sababu ile madhabahu iliyotangulia kujengwa iliambatana na sadaka. Ilipoambatana na sadaka, wewe ukaanza kuona nyota yako inazimwa, nyota yako inazimwa. Tutafika huko, tutaona leo mpaka Mungu wa nyota. Yaani kuna Mungu anayemiliki nyota za watu. Hapo ndio kutakuwa kasheshe. Kuna Mungu anamiliki nyota, kazi yake ni nyota tu. Sasa huyu Balaamu ameletwa kwa ujira wa uganga. Anawaona wana wa Israeli. Alipowaona nini kilichofuata? Hesabu 23. Alipowaona nini kilichofuata? Hesabu 23. Hesabu 23 mstari wa kwanza. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalia hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Sikiliza, anapewa maelekezo baada ya wana wa Israeli kuonekana kwamba sasa Balaki, sikiliza, nataka unijengee madhabahu 7, na hii madhabahu 7, kila madhabahu moja utaitolea sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Kwa madhabahu hiyo 7 imebeba sadaka 10 na ngapi? Ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Sasa anayejengewa madhabahu 7 ni nani? Ni mtu ambaye ana nguvu kubwa au ana kipawa cha kusaidia familia, cha kusaidia jamii, ndio anajengewa madhabahu 7. Akishajengea ile madhabahu, wanatoa na sadaka, na wakishatoa na sadaka, unaanza kuona mbona madeni yananiandama, unaanza kuona mbona nakataliwa, mbona siolewi, mbona sioi, mbona sipati watoto, mbona mimba inaharibika, mbona kila ninachojaribu kufanya inakufa, mbona sipati kazi, mbona sina biashara, mbona mume wangu hataki nifanye kazi. Maana yake wamekujengea madhabahu 7, na hiyo madhabahu 7 maana yake imejua wewe ni nani na kazi yako ni nini, na ndio maana unakuwa na vita huku ukienda vita, huku ukienda vita, huku ukienda vita. Kwa nini? Wanajua wewe ni nguzo, wanajua wewe ni nguzo. Aliyejengewa madhabahu ni mtu mwenye nguvu kubwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Ni mtu mwenye nguvu kubwa, na ndio maana gharama inatumika ya sadaka kujengewa. Aha. Unapoendewa kwa mganga wa kienyeji, yule aliyekuendea ndiye aliyeona wewe ni nani na una muhimu gani na utafanya kazi gani. Kwa hiyo anakuendea, anamwambia mganga, kuna mtu namuona ana nyota kali, ana biashara, naona anaendelea, mimi siendelei, ninaomba umjengee madhabahu. Mganga anamwambia hayalete sadaka au tafuta hela yake mwenyewe, wewe unatoa tu, wewe unatoa tu. Kumbe ile hela uliyoitumia ndio imeenda kukujengea madhabahu. Ndio maana leo hauna kazi, leo hauna biashara, leo hauna hata hamu ya kuomba, kwa sababu umeomba mara ya kwanza hujajibiwa, umeomba mara ya pili hujajibiwa. Lakini ashukuriwe Mungu, atakutembelea, atakugusa. Sasa ukishajengewa hivyo unashangaa kwa nini? Kwa mfano, kuna binti yuko pale amejengewa madhabahu,
Hebu tufanye mfano tu. Wale ambao wamejengewa madhabahu 7 na wana msaada mkubwa kwenye familia. Ndio. Ndio. Uwanja wote inawasha moto. Uwanja wote. Unaweza kumwona amekonda lakini hajakonda, ni madhabahu imejengwa. Kama huyu unaweza kumdharau, lakini amejengewa madhabahu, ni mtu mkubwa. Ni mtu mkubwa. Kwa wamejengewa madhabahu, walipoonekana wana uwezo wa kufanya biashara. Sema hiyo madhabahu ivunjike. Sema ivunjike. Sema ivunjike. Sema ivunjike. Sema ivunjike. Sema ivunjike. Bado. Bado. Naomba ulinde vitu vya mwenzako. Tunaelewana? Usije ukachukua kitu cha mwenzako. Mulindane mpaka kule mwisho. Kote. Naombeni mpeni njia. Ni saa yake ya kufunguliwa. Wakati naongea, kuna binti hana kodi ya nyumba kabisa na hana mahali pa kukaa kabisa. Yeye anabangaiza tu, anasema anabangaiza. Anabangaiza kama huyo. Kama huyo amejengewa madhabahu na ni mtu mkubwa sana. Ni mtu mkubwa sana, lakini amejengewa madhabahu. Sasa nani amsaidie? Akienda kwa watumishi ndo wanamwambia, wewe unaenda tu kwenye maombi, unaenda tu kwenye maombi, unaenda tu kwenye maombi. Hii ndio mambo yaliyojificha. Watu wanateseka, watu wananyanyaswa na adui, watu wanatemekeshwa. Unasema mbona nimekosa nini? Nimekosa nini? Hujakosa kitu. Kuna mtu alikuona kwamba wewe utakuwa mwanajeshi, kwamba wewe utakuwa polisi, kwamba wewe utakuwa labda utakuwa mfanyabiashara mkubwa. Walipokuona kama yule kijana anayekimbia, maana yake ni nini? Walimjengea madhabahu. Walipomjengea madhabahu wakasema huyo hataendelea, huyo hatapiga hatua, huyo hataendelea, katika jina la Yesu. Haya ndio mambo ambayo watu wanateswa na wachawi. Katika jina la Yesu ninavunja. Sema madhabahu vunjika. Sema vunjika. Sema vunjika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nataka tuzungumze kwa vitendo. Sema vitendo. Sasa watu kama hawa maisha walio nayo ni magumu sana. Wamejengewa hivi. Kama mtu anaweza yamkini akanipeleka kwa mganga wa kienyeji, je, wewe usiyeomba? Mimi kuna kamtu mmoja namwangaliaga tu, akanipeleka kwenye ziwa fulani, akanitumbukiza kule, nikajua, nikamwambia Mungu shughulika naye. Maana yake mtu akikujengea madhabahu leo ni kuvunja kabisa. Sema katika jina la Yesu, tunaivunja, tunaivunja. Sema madhabahu vunjika, sema madhabahu vunjika, madhabahu ya balaa vunjika, madhabahu ya laana vunjika. Sema katika jina la Yesu. Naomba useme katika jina la Yesu mara 7, utashangaa kitu gani kinatokea. Sema katika jina la Yesu, vunjika madhabahu. Mara ya pili, mara ya tatu,
Wanakimbia, wanakuja. Sema vunjika mara ya tatu. Sikiliza, nyamaza kimya mara ya tatu. Naongea na wote waliojengewa madhabahu saba na wanaishi maisha ya shida. Ninawaita wote, kimbia, njoo, njoo, pisha, pisha baka hiyo madhabahu, hiyo madhabahu naigeuza, naipasua, kimbia, toka, toka hiyo madhabahu. Au wamejengewa madhabahu, wananyanyasika, wanateseka. Katika jina la Yesu ninavunja hiyo madhabahu. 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 Nasema kila aliyewekwa kwenye madhabahu ya kichawi, nasema njoo, nasema kimbia, nasema kimbia katika jina la Yesu. Kimbia. Ninavunja katika jina la Yesu. Tunakataa. Watanzania sio makao ya wachawi, sio makao ya mashetani, sio makao ya majini, sio makao ya laana, sio makao ya balaa, sio makao ya madeni, sio makao ya magonjwa.
Ndio.
Nasema achia katika jina la Yesu. Pasuka hiyo madhabahu, pasuka. Kwa nini tumekuja kuomba? Na hakuna maombi yalikuwa na vita kama haya. Lakini hiyo vita niliijua ni kwa sababu ya madhabahu. Maana kuna wengine wanaweza kujengewa madhabahu ya kukupinga. Bado hii ni mwanzo. Sema kila aliyeanguka na akawekwa kwenye madhabahu ya giza, sema tunaipasua, sema tunaipasua, sema tunaipasua kwa jina la Yesu. Sema pasuka, pasuka, pasuka. Naomba ukae. Nanyunyiza damu ya Yesu pembezoni mwa huu uwanja wote. Hakuna atakayetoroka. Kila aliyelipuka, wewe majini.
Yes.
Sikiliza, naomba ukae, tulia. Nyoosha mikono yako huko mbele. Sema tunaipasua madhabahu yote waliojengewa hao watu. Sema tunaipasua katika jina la Yesu. Pasuka, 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 pasuka kwa jina la Yesu. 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 Mwache, atarudi. Atarudi. Usitumie hata nguvu kubwa. Watarudi. Kuanzia leo, nyosha mikono huku mbele. Tunataka hao wote wafunguke saa hii. Uko huru tangu leo, amka. Amka. Sema tunavunja mara tatu. Sema tunavunja mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, muwe huru katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi na vigelegele. Jamani, amkeni, mmefunguliwa. Amkeni, mmefunguliwa. Amkeni kabisa, mshangilie Bwana Yesu anaamka. Amkeni, hiyo madhabahu imevunjika kabisa na hamtaonewa tena.
Yes.
Amkeni kabisa. Ni mabadiliko ya ghafla. Kama ambavyo waziri mkuu alikuja, labda nikupe siri ya waziri mkuu kuja hapa. Alikuja ni neno la kinabii, watu kupelekwa kwenye viwango vya kifalme, watu kupelekwa kwenye viwango vya kimamlaka, watu kubadilishwa maisha ghafla. Sema maisha ghafla. Atabadilika. Naombeni tukae. Mpelekeni kule.
Sikiliza. Sikiliza. Leo kila mtu atafikia hatima yake. Atafikia ndoto yake.
Amen.
Atafikia ndoto yake.
Amen.
Unafikiri waziri kuja hapa ni rahisi? Sio rahisi. Ndivyo ambavyo kama alivyokuja yeye, ndivyo ambavyo mambo magumu yaliyoshindikana ndivyo yatakavyowezekana kwenye maisha yako, ndivyo yatakavyobadilisha maisha yako, na historia yako lazima ibadilike. Kufumba na kufumbua, mabadiliko ya ghafla. Ndio maana nikasema jana, maombi ya jana yalikuwa yanaitwa nini? Mabadiliko ya sema ghafla. Sema ghafla. Na leo utabadilishwa ghafla. Sema ghafla. Naomba, hii ni hatua ya kwanza. Hiyo ni madhabahu ya kwanza waliojengewa wana wa Israeli walipoonekana kutoka mbali. Wakajengewa madhabahu. Sasa hii madhabahu unapojengewa uwe na uhakika. Naomba mtu yeyote asitembee. Wale wanaotembea naomba msitembee, mkae mahali palipotulia. Na usiruhusu kuongea na mwenzako. Sikiliza. Walipokuona kutoka mbali wanaanza kujenga madhabahu. Angalia Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 11 mstari wa 15. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mungu naomba unisaidie. Sura ya 11 mstari wa 15. Naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wa wale majini na wa zile ndama alizozifanya. Huyu ni mfalme, akaweka makuhani wa mahali pa juu badala ya Walawi. Akaweka timu yake ya makuhani watakao kuwa wanatoa sadaka. Lakini hao makuhani ajabu yake walikuwa wameambatana na majini. Ndio maana unaona unaweza ukajengewa madhabahu ya kuteswa na majini. Kumbe wamejenga mahali pa juu, wakakutolea sadaka, wakatuma jini kwa sadaka. Sasa yale majini yanapokuja kwako, yanaweza kuja kuchafua sura, yanaweza kuchafua kibali chako, yanaweza kuchafua hata ulimi wako. Yaani kila mtu unayeongea anakukataa tu, maana yale majini kazi yake ni kukufarakanisha, ni kukuchafua, ni kukufanya kila mtu akuchukie, au mara pengine unakuwa na harufu mbaya. Umeshawahi kuona mtu ana harufu mbaya? Ile ni jini anatumiwa la harufu mbaya, na hiyo jini inatoka kwenye madhabahu ya Baali au ya waganga wa kienyeji. Sasa inapotoka kule moja kwa moja inaelekezwa kwa mtu aliyeonekana kwamba huyo tunaona ataolewa na tajiri, huyo tunaona mume wake atakuwa rais, huyo tunaona atakuwa na maisha mazuri, huyo unaona atakuwa mwimbaji, huyo unaona atakuwa nabii, huyo unaona atakuwa mchungaji, huyo unaona atakuwa labda atakuwa mfanyabiashara mkubwa, huyo atazaa watoto wazuri, huyo atazaa watoto wenye biashara, huyo atazaa. Kwa hiyo yale majini yanaelekezwa kwako, lakini inatoka amri ama mamlaka inatoka kwenye madhabahu ya mashetani ambao wametoa sadaka na jina lako limetolewa sadaka. Jina limetolewa sadaka. Kwa hiyo jini Anasema, nilipousoma mimi mwenyewe nilishangaa. Nikasema yamkini kuna majini huwa yanaweza yakatumwa kuharibu maisha yako. Angalia, huyu ni Yeroboamu, naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wa wale majini. Maana yake kuna makuhani wa majini, makuhani wa majini ambao wao wanaangalia huyu atakuwa nani. Huyu jini linakuja, inakuja. Saa nyingine unaenda kufanya kazi, mshahara uoni, mshahara unaishia kwenye pombe, mshahara unaishia, yani unakuta unatoa tu pesa na mke wako hata hajui pesa zako unazofanyia kazi. Unafikiri ni nini? Ukiona unapeleka pesa yako kwenye pombe, maana yake ni jini la madhabahu ya jini iliyowekwa kwenye pombe. Kwa hiyo wewe uko tayari mke wako asijue pesa zako, lakini uko tayari kupeleka sehemu nyingine kwenye baa, uweke heshima kule. Umejengewa madhabahu na yale majini yanakulinda usiku na mchana. Hautaki ujenge nyumba, pesa unazo, mshahara mkubwa unalipwa, lakini angalia aibu, nyumba unayokaa, nyumba yenyewe hailingani na cheo chako, hailingani na kazi yako, hailingani na suti yako.
Ngoja nivae ili niwaseme vizuri watu wa suti, ili wasije wakasema ni kwa sababu umevaa. Ngoja nitoe.
Sikiliza, sikiliza. Ukijengewa madhabahu hutakuwa na wazo la msaada ya kuendelea. Ukijengewa madhabahu, uko kwenye nyumba ya kupanga, una magari matatu, umejengewa madhabahu. Na hiyo madhabahu ukitaka ujenge huwezi kujenga. Kwa nini? Kwa sababu hiyo madhabahu inataka ujifurahishe na rafiki zako.
Ukitaka tu kujenga, hela hamna. Wanaume wangapi wanagombana na wake zao ili wajenge? Ni wangapi? Shida sio hiyo. Shida ni madhabahu ya majini yaliyotumwa kwa mume wako au kwa mke wako kuleta roho ya uharibifu, na ile roho ya uharibifu ndio inaharibu system nzima ya maendeleo, ya malengo yenu, ya ndoto zenu, kama yule pale. Kwa hiyo kila kitu unashangaa, kwa nini niko hivi? Kwa nini mume wangu anisikilize? Kwa nini mke wangu anisikilize? Sema hiyo madhabahu ipasuke. Sema madhabahu pasuka.
Sasa unaona majini yanahusishwa kwenye sadaka. Walawi 10 na ngapi? 17. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 7. Sikiliza. Anasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Jamani, hawatatoa sadaka zao. Maana yake wana kawaida ya kutoa sadaka zao kwa majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Hawatatoa.
Kuna mtu ni fundi wa kukemea uzinzi, lakini yeye mwenyewe ananuka.
Sema madhabahu ya majini ni kuipasua leo, ni kuipasua leo, ni kuipasua leo. Sema wala hatutatoa tena sadaka zetu kwa majini, kwa wachawi, kwa waganga, kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo unaona watu wanatoa sadaka, au unaweza ukatolewa sadaka kwenye madhabahu ya majini. Pointi ya pili, unapoonekana kutoka mbali kuwa una hatima kubwa, unaweza kujengewa madhabahu ya hatima yako na kuuawa. Narudia, unapoonekana kutoka mbali kuwa una hatima kubwa,
Unaweza ukajengewa madhabahu ya kuzuia ndoto yako kubwa isitimie. Yaani unapoonekana kutoka mbali, unaweza ukajengewa madhabahu ya kuua hatima yako iliyobeba ndoto kubwa. Mwanzo 37. Mstari wa 18 mpaka 20. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana ndoto anakuja, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Hey. Wakamuona toka mbali, wakamuona toka mbali, wakafanya shauri. Unaweza ukajengewa madhabahu unapoonekana kutoka mbali, na hasa unapokuwa na ndoto kubwa, na hasa unapokuwa mtu mmoja akasema uasi unaanzia kwenye akili. Yaani hivi, yaani unapoonekana kutoka kule juu, ghafla kwenye fikra za watu, mawazo ya uasi na mawazo ya mauaji yanaingia juu ya hatima yako na juu ya ndoto yako na juu ya nini, kipawa chako. Kwa hiyo wanasema, huyo anasema ameota ndoto, ameota ndoto, ndugu zake 11 tunamwinamia, tuone ndoto yake itatimiaje. Lakini ashukuriwe Mungu, walimtombokeza Yusufu kwenye birika, akatolewa, wao wenyewe wakamtoa, wakamuuza. Haikutosha, akaingia kwenye mikono ya watu waliobeba hatima yake. Haikutosha, wakampeleka gerezani, lakini bado ana ndoto yake. Ninaomba ingia na ndoto yako shimoni, toka nayo, pita nayo kwenye mabonde na milima, usiogope, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Sema tunaweza. Sema kwa pamoja. Kwa pamoja. Sio hivyo. Sema kwa pamoja tunaweza. Kwa pamoja tutashinda, kama huyo hapa anavyoshinda. Sema kwa pamoja tunaweza kuvunja madhabahu zote. Sema kwa pamoja, hata wakitutengenezea mashimo tutaingia na kutoka. Kwa hiyo walipomwona Yusufu kutoka mbali, wakapanga mauti, wakasema tummalize. Si Yusufu tu, Danieli wakamtengenezea shimo. Amebeba hatima kubwa. Nataka upate mfano wa watu ambao wameandikwa kwenye Biblia kwamba walipoonekana wana hatima, walipoonekana wamebeba hatima ya watu. Mtu aliyebeba hatima kubwa kwa ajili ya msaada ya watu wengine huwa anaandamwa na vita, na hii vita huwa inaweza kutengenezwa na watu ambao wanaaminika, wakajengewa madhabahu, wakakupinga waziwazi. Unaenda huko, naambia hiyo habari hatuijui. Unaenda huko unaambia, nafikiri Yusufu alipoenda kwa kaka yake, kaka yake akasema mimi sijui. Akaenda sijui kwa nani, akasema sisi hatujui, sisi hatujui. Kumbe wamekula kiapo ya pamoja, kama watu 40 waliingia kiapo, wakasema hatutakula, hatutakunywa mpaka tumuue Paulo. Lakini ashukuriwe mjomba wake na Paulo, akamwambia Paulo, kuna watu wameapa, nataka nikuambie kuna njia nyingine ya kutokea msaada. Msaada wako upo, hata kama mipango itapangwa, hata kama watakujengea madhabahu, usijali, utaingia, Utatoka, watakuuza, watakununua, utafanya kazi, hiyo nyumba itabarikiwa, gerezani ukienda utabarikiwa. Kama haitoshi, Farao ataota ndoto.
Subiri Farao aote ndoto.
Watamtafuta Yusufu, msafara utakuja. Unakuja, mheshimiwa, tumekuja, mfalme anakuhitaji, anataka uwe waziri kwenye nchi yake, umsaidie Misri isiingie njaa. Wakusukume to, wakusukume to, madhabahu ya Mungu itakutetea, madhabahu ya Mungu itakutetea, kama ambavyo Yusufu alikuwa na madhabahu ya Mungu pamoja, alikuwa wamemwambia kwamba
tutamuua, lakini ghafla wakasema haiwezekani, ndoto inaishi, ndoto inaishi. Yesu wakampiga, wakampiga mijeledi kasoro 40, wakamtandika.
Hakukata tamaa, amebeba hatima ya dunia pamoja na makuhani na Mafarisayo, wamemsaliti, wanampiga. Yesu akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, ninajua kama ni mapenzi yako yatimie. Nataka nikuambie, wakati mwingine unavuja damu, wakati mwingine unaona huna msaada, lakini madhabahu ya Mungu ipo, itakutetea. Mtanzania, madhabahu ya Mungu ipo, itakutetea na kukupigania, itakuvusha kwenye milima na mabonde, itakupeleka ng'ambo
nyingine. Kwa hiyo Yusufu akajengewa madhabahu. Unajua madhabahu yake ilikuwa inahusu nini? Au madhabahu yake ya mauti inahusu nini? Unajua ni kwa sababu ya ndoto. Ndoto kubwa aliyo nayo. Ndoto kubwa aliyo nayo. Ndoto kubwa ulio nayo ndio inajengewa madhabahu. Ndoto kubwa ulio nayo, mawazo mapya makubwa ulio nayo ndio yanajengewa madhabahu ili yasitimie. Na ndio maana watu kama kina Yusufu wenye ndoto kubwa wanapigwa vita sana. Kama yule hapo, mpisheni huyo. Ana ndoto kubwa, lakini itatimiaje? Ana ndoto kubwa, itatimiaje? Haiwezi kutimia kwa sababu amejengewa madhabahu. Hujawahi kuona wanafunzi umefaulu form 4 lakini chuo hupati? Ni kwa sababu ya ndoto kubwa ulio nayo. Ile ndoto kubwa ulio nayo inajengewa madhabahu, na ikishajengewa madhabahu huwezi kupiga hatua. Hicho ndicho tunachosema, hicho ndicho tunachotaka kuomba, na ndio maana tukaambatanisha na sadaka. Sema sadaka. Hiyo sadaka ni ishara. Ishara. Yaani uone uchungu, uchungu, uchungu na kusema Mungu, mimi nimechoka, naomba unisaidie, ndoto yangu inauawa nikiwa naona kwa macho yangu. Unauawa. Kwa nini? Kwa sababu una ndoto kubwa. Ndoto yako kubwa ndio inajengewa madhabahu. Ndoto yako kubwa ndio wanaitengeneza kwamba huyu mtu atakuwa. Napoongea naona mwanafunzi mmoja ana ndoto kubwa, lakini anasumbuliwa na kifua. Kifua, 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 kifua. Na mara nyingi anapokaribia kwenye mtihani hubanwa sana na kifua. Hiyo kifua ni kama madhabahu ya kuua ndoto yako. Ndio maana hiyo kifua, nimesema ukiona ugonjwa, huo ugonjwa ni madhabahu. Maana kuna wengine wananiuliza, kwani hiyo madhabahu ni ipi? Kifua. Kama unasumbuliwa na kifua, hiyo ni madhabahu ya ugonjwa wa kifua. Kwa wanakujengea uhangaike, unyanyasike, alafu mwisho wa siku, kwani ni wangapi hawajaenda shule kwa sababu ya ugonjwa? Si wapo jamani, si wapo? Naomba umlete huyo mtoto, mlete huyo.
Haiwezekani. Kwa hiyo wanakuona alafu wanakujengea madhabahu. Jamani, tunakubaliana haya mateso yaendelee? Wangapi wanasema tuvunje? Tunakubaliana tuteswe? Sema tangu leo huyu mtoto apone katika jina la Yesu. Ameshapona. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo ndoto ya mtu inajengewa madhabahu, si namna nyingine ile. Unapotembea, uliwahi kuona unatembea mtu anakuambia unamwona yule anaringa sana, unamwona yule anaringa sana. Ulishawahi kusikia neno kama hilo? Mlishawahi kumsema mtu wakati anapita? Wakati mtu anapita anajadiliwa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, anaweza akajadiliwa kwa mema. Jambo la pili, anaweza akajadiliwa kwa mabaya. Maana yake yale mazungumzo ya mema ni madhabahu ya mema kwa yule mtu, na yale mazungumzo ya mabaya ni madhabahu ya mabaya kwa huyo mtu. Kwa hiyo huyo mtu unashangaa kwenye safari yake anakwama, kwenye safari yake anakwama. Kuna vikundi vimekaa vimemjadili kwa mabaya, lakini ashukuriwe, tutaingia kwenye shimo na kutoka, tutaenda gerezani na kutoka na kuwa waziri. Yusuf akapangiwa mipango ama mashauri ya mauaji, na wakasema ndoto yake tuone itakuwaje. Je, ni wangapi leo wamejengewa madhabahu kwenye ndoto zao? Je, ni wangapi leo biashara yao ilipokuwa na wateja wengi ikajengewa madhabahu wateja wasije? Tena jambo la ajabu sana, kuna watu wamejengewa madhabahu kwenye biashara yake. Kwa hiyo hiyo madhabahu ni kuzuia wateja, kama yule kule. Kwa hiyo hiyo madhabahu inazuia wateja, inazuia wateja. Wateja wanaenda tena na vitu vizuri tu, lakini amejengewa madhabahu ya kuzuia wateja, kama kule mwisho. Kwa hiyo kwenye biashara yake ana wateja, lakini wale wateja wamezuiliwa kwa kujengewa madhabahu. Jamani, tuendelee kuvumilia ama tukatae? Kiukweli mi hata kama wachawi wote wa Tanzania yote wakapanga mipango, mimi ni madhabahu ya Bwana, hawataniweza wala sitatekeseka, wala safina na watumishi wake haitatekeseka katika jina la Yesu. Tumejitoa kwa ajili ya maisha yenu, ndio maana tuko hapa, ndio maana siku 21 tumeomba na kukesha kwa ajili yako tu, ili Bwana akukumbuke, akupe majibu ya maombi yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo utaona huwa anamjengea madhabahu. Kwa unaweza kujengea madhabahu ukiwa unaingia. Umeshawahi kuona mtu anakuja anasema hii shilingi ngapi? Wakati ameipenda ghafla anaacha kununua. Unajua ni nini? Ni kwa sababu umejengewa madhabahu. Ile madhabahu inamwambia we, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Na kuna makampuni yaliyojengewa madhabahu ili hayo makampuni yafilisike. Yaani kampuni inajengewa madhabahu. Na mara nyingi mtu yeyote mwenye wazo la kampuni anajengewa madhabahu. Yaani madhabahu yake iko kwenye level, kiwango cha mkoa. Kwa sababu sasa si unataka uajiri, si unataka uwe msaada kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo wanakujengea madhabahu kwamba hii madhabahu yako haitakuwa kwenye ngazi ya familia, itakuwa kwenye ngazi ya taifa au ngazi ya mkoa au ngazi ya wilaya au ngazi ya... Kwa hiyo wanakujengea madhabahu hiyo. Kwa hiyo unapojaribu kupiga iko, kumbe madhabahu yako imejengwa kwenye ngazi ya mji, ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa. Unapoomba hujui utatokaje. Kwa nini unafilisika kwenye taasisi? Kumbe kuna madhabahu imejengwa taasisi isambaratike. Pointi ya tatu. Pointi ya tatu. Mikono yako inaweza kujengewa madhabahu ya kutokuwa na haki. Madhabahu ya kutokuwa na haki.
Umewahi kufikiri mikono ya mtu kujengewa madhabahu? Umewahi kufikiri mikono yako kujengewa madhabahu? Umewahi kufikiri mikono yako kujengewa madhabahu isipate haki? Tena isitoshe, inajengewa madhabahu, alafu hiyo madhabahu inakuzingira, kwa sababu mikono kazi yake ni kutoa na kupokea, ni kutoa na kupokea. Sasa unaweza ukajengewa madhabahu usiweze kutoa au usiweze kupokea. Unajengewa hiyo madhabahu kwenye mikono. Kwa maana nyingine, madhabahu yako au mikono yako inaweza kubeba haki ikazingirwa na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kitabu cha Zaburi ya 26. Zaburi ya 26. Wewe upepo si utulie. Zaburi, sema Zaburi ya 26 mstari wa 6. Nao unasema, nitanawa mikono yangu kwa kutokuwa na hatia na kuizunguka madhabahu yako, e Bwana. Ni Daudi anasema nitanawa mikono. Wangapi walileta mafuta? Umekuja na mafuta? Hiyo ndo baada ya kutoa sadaka. Asiondoke hata mmoja. Baada ya kutoa sadaka tunaingia kwenye madhabahu, kubomoa madhabahu iliyojengwa kwenye mikono yako. Amen. Amen. Na hapo utashangaa. Utashangaa. Angalia, anasema Zaburi ya 26, nirudie mstari wa 20, mstari wa 6. Nitanawa mikono yangu kwa kutokuwa na hatia na kuizunguka madhabahu yako, e Bwana. Kwa mfano kama huyo umeona amejengewa madhabahu, huyo hapo. Kwa hiyo amejengewa madhabahu, sasa hana haki. Daudi anasema nitanawa mikono yangu kutokuwa na hatia. Maana yake madhabahu ya uchawi inaweza ikajengwa kwenye mikono yako, wakasema huna haki ya kufanya biashara, huna haki ya kufanya kazi, huna haki ya kuchimba madini, huna haki ya kusafiri, huna haki ya kuolewa ukavaa pete kwenye kidole chako cha pete. Wakasema huna haki ya wewe kuwa mke bora. Wakasema, wakajenga madhabahu. Kuna madhabahu watu wengine wamejengewa madhabahu kwenye pete ya ndoa. Kwa mfano, napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo kidole cha pete na ibomoe hiyo madhabahu. Shika kidole cha pete. Kama yule anaambiwa hataolewa. Naongea na wale ambao wanasema haiwezekani kuolewa tena. Nabomoa hiyo madhabahu iliyojengwa kwenye kidole cha pete katika jina la Yesu. Nabomoa hiyo madhabahu iliyojengwa kwenye kidole cha pete, kwenye kidole cha pete ninaibomoa hiyo madhabahu iliyojengwa kwenye kidole cha pete. Kwa hiyo tutafika huko. Mimi nilitaka uone tunapoenda kuomba usishangae au wamefunguliwa. Sema wafunguliwe katika jina la Yesu. Nataka kila mahali ili tunapoenda kuomba, si ili ujue tunaenda kuomba nini, si ndio? Ninaumia usiku, usiku sikulala. Nikasema siwezi kulala na wakati wako kuna watu wako uwanjani wanaomba. Mimi nina raha gani? Kwa wewe uliyelala uwanjani na mimi sijalala. Na nilikuwa namuomba Mungu leo hata mtu mmoja asibaki. Uzuri moja, muunganiko wako na Mungu sio na mtu. Hata mtu angeongea, ataongea, mwisho wa siku atalala. Kwani una shida gani? Mambo yanaendelea na maisha yanaenda. Kwani nini? Sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wana furaha? Wangapi wanaona ukombozi?
Nauona ukombozi sasa hivi. Sema wafunguliwe katika jina la Yesu. Leo ndio watasema huu uchawi unatoka wapi? Leo, sema leo. Leo kama kuna mtu amelogwa hawezi kutembea, anatembea. Kama kuna mtu analogwa kwa akawa na uvimbe, huo uvimbe utaondoka hapa hapa. Sema hapa hapa. Sema hapa hapa. Jana tu nafikiri ni ushuhuda, wakati tu waimbaji wanasifu, mama mmoja anayetoka Iringa akatembea hapo hapo, si ndio mtumishi wa Mungu? Akatembea hapo hapo. Na wewe utatembea hapo hapo hapo. Ni mabadiliko ya ghafla. Yaani unafunga macho yako ghafla maisha ya mengine. Tena kama uweze kutembea, anza zoezi saa hii hapa hapa uwanjani, na ukishatembea unapita hapa. Namba 4, nyota yako inaweza kujengewa madhabahu, hasa inapoonekana imebeba msaada mkubwa katika taifa. Hapa ndio kuna kazi. Hii nyota ya huyu mtu iko kwenye ngazi ya taifa. Nyota ya huyu mtu iko kwenye ngazi ya taifa. Sasa labda niseme nyota hii ya huyu mtu inawindwa na watu wa aina gani? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 42 na 43. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 42 hadi 43. Umepata? Ili ujue, mara nyingi tunapokomboa nyota, mara nyingi tunapokomboa hatima yako, mara nyingi tunapokomboa ndoto yako, mara nyingi tunapoomba madhabahu hiyo ivunjike, uelewe tunalenga nini. Ni mambo makubwa. Angalia. Basi Mungu akagairi, akawaacha ili waabudu jeshi la mbinguni, kama ilivyoandikwa katika chuo cha nabii. Je, mlinitolea mimi dhabihu na sadaka miaka 40 katika jangwa, enyi nyumba ya Israeli? Mstari wa 43. Nanyi mlichukua hema ya Moleki. Mlichukua hema ya Moleki na nyota za Mungu wenu Refani. Nyota ya Mungu wenu, nyota ya Mungu. Huyo Mungu ameandikwa kwa herufi ngapi? Herufi ipi? Jamani, ni kweli imeandikwa kwa herufi? Na nyota za Mungu wenu Refani. Kuna kazi hapa. Nyota ya huyu Mungu anayeitwa Refani. Na hii jini huwa alikemewagi, maana mara nyingi inasahaulika. Hii nyota kazi yake inatafuta ni nani atakuwa kiongozi mkubwa, ni nani atakuwa na jina kubwa, ni nani atakuwa atatambulika kwenye ngazi ya taifa, au ni nani atakuwa anaweza akatoa unabii kwa ajili ya taifa, au ni nani ataomba kinabii. Kwa hiyo hii nyota ya Mungu Refani kazi yake ni kuchunguza aina ya watu walioko ndani ya taifa, aina ya watu walioko ndani ya jamii, aina ya watu walioko ndani ya familia, aina ya watu walioko kwenye taasisi, aina ya watu walioko kwenye makampuni, aina ya watu walioko kwenye nafasi. Hii nyota ya Mungu Refani. Wewe jini Refani, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka mwachia haraka huyo binti, toka mwachia haraka huyo kaka, toka mwachia haraka huyo baba, toka mwachia huyo mama, toka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hii jini linaloitwa nyota ya Mungu wenu Refani ni nyota inayoangalia kuna mtu atatoka. Kwa mfano, kwenye hili eneo ni wengi sana, wengi sana, lakini ajabu yake kila eneo, kila mstari tunaosoma unaambatana na miungu na sadaka, miungu na sadaka, miungu na sadaka, miungu na sadaka. Sasa je, huwezi kuvunja madhabahu
Mara nyingi naweza kuogopa kumshauri mtu mmoja kutoa sadaka. Hilo eneo naliogopa sana. Maana watasema sasa huyu mtumishi naye anataka hela. Na wengine wanasema unasumbua sijui nani. Sijui hata wakoje. Sadaka ina nguvu sana, hasa inapoambatana na ibada. Sadaka inahusika kuinua nyota yako ya biashara, ya kazi, hasa inapounganishwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Sadaka inahusika kuua nyota yako, hasa unapoonekana una msaada kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo unajengea madhabahu na nyota yako inachunguzwa na aina ya majini wanayojua aina za nyota. Kila mtu ana nyota yake. Kuna mtu nyota yake ni kupika. Akipika tu chakula wateja wanaifurahia chakula chake. Kuna mtu ana nyota ya kufanya biashara, hata akiuza tu nyanya yeye anabarikiwa, ni nyota yake. Kuna wamama ambao wanauza nyanya na wamejenga nyumba zao. Ni kweli ama hapana? Kwa hiyo kila mtu ana nyota yake. Sasa haya majini yanaangalia huyu baba ana nyota gani na kazi yake ni nini. Hii nyota wanaichunguza. Angalia Yesu kwenye Mathayo. Kwenye Mathayo. Naenda kumaliza ili tupate muda wa kuomba. Ninaomba watumishi wale wote tuwaombee ili wafunguke, ili tupate utulivu kwa pamoja wakati nasoma hii Mathayo, ili tuombe, maana tunaweza tusimalize, nyingine tutamalizia kuomba. Amen. Maana nataka tuombe. Amen. Si umenielewa kwa huu muda eh? Wangapi wamenielewa kwa huu muda? Amen. Mathayo sura ya 2 mstari wa 7. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Yaani hakika ya muda tangu ilipoonekana nyota. Hakika ya muda. Sema hakika ya muda tangu ilipoonekana nyota. Sikiliza, wachawi na waganga wanatafuta hakika ya muda tangu ilipoonekana nyota yako. Hawana shida na muda gani umekaa, muda gani umefanya biashara, muda gani umefanya kazi. Wana shida na hakika ya muda tangu ilipoonekana nyota. Tangu ilipoonekana nyota. Nani aliona nyota ya Yesu? Mamajusi walitoka mashariki ya mbali, bara la Asia kule, wakaenda Israel, mashariki ya kati. Wanafika pale kwa ndege kutoka bara la Asia mpaka Israel ni masaa 8 ama zaidi ya masaa 8. Sasa wameonaje nyota ya Yesu? Jamani, nyota yako wameiona na wanajua wewe ni nani, na falme zinajua kwamba wewe utakuwa nani. Lakini ashukuriwe Mungu, leo kila mtu ataguswa kwa namna yake. Leo kila mtu atafunguliwa. Leo kila mtu atawekwa huru. Amen. Uko tayari? Shika ile sadaka yako, alafu nisome. Shika hiyo sadaka. Shika sadaka yako. Mungu, naomba hii sadaka yangu leo usinipite na mimi unijibu. Watu wakishuhudia na mimi nishuhudie, si ndio eh? Mimi sitaki tu wewe ushuhudie, na mimi nataka nishuhudie. Amen. Angalia Kumbukumbu la Torati 32:17. Walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Angalia, walitoa sadaka kwa pepo wala si Mungu. Tunatamani tutoe sadaka zetu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Baada ya kutoa sadaka, naomba usikusanye, usitoe udongo. Huo udongo tutaombea. Usitoe udongo. Wangapi wameweka yale mahitaji yao kwenye yale mapipa? Umeweka eh? Safi sana. Yaani wewe, maombi tukianza watumishi watakuwa wanakoroga kule katika jina la Yesu. Yaani uzuri moja, yale yote yatayeyuka, yatasagika sagika, yatasagika. Sasa tunaenda kujenga madhabahu yetu kwa sadaka, ndo tuende. Yaani sadaka hii ni ya kujenga madhabahu ya Mungu iliyo hai, lakini madhabahu ya Mungu iliyobomolewa kwenye maisha yako. Amen. Wakati Eliya anapambana na manabii wa Baali, manabii wa Baali ndio waliotangulia kujenga madhabahu. Eliya akawaambia, muiteni Mungu wenu. Wakaita kuanzia asubuhi mpaka wakati wa dhabihu ya jioni. Wakati wa dhabihu ya jioni, kabla hawajakaribia, Biblia inasema walijikatakata kama desturi yao. Maanake walikuwa na kawaida ya kujikatakata na kuchuruzika damu kama sadaka. Eliya wakati anaenda kubomoa madhabahu ya Baali au kupambanisha madhabahu ya Baali na Mungu aliye hai, Eliya jambo la kwanza alichofanya, alijenga kwanza madhabahu ya Mungu iliyovunjika. Akajenga kwanza. Alipojenga kwanza, akaenda. Mwingine anasema, mtumishi, hiyo neno mbona hutupi? Wafalme wa kwanza sura ya 18 mstari wa 30. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Sema, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Alipojenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika, ndipo akaweka, akatengeneza mawe, akatafuta mawe 12 sawasawa na kabila 12. Na ndio maana tumeweka mapipa matatu. Kila pipa watumishi watatu watakuwa wanaomba wakati maombi yanaendelea. Kila pipa ya kwanza, pipa ya pili. Je, unajua kwa nini Eliya na manabii wa Baali walikutana? Na unajua madhabahu ya Baali ilikuwa wapi? Je, unajua Eliya alizuia mvua miaka 3.5. Mvua haikunyesha. Kama unavyojua, mvua inapokosekana kwenye nchi, watu hukusanyika kwenye uwanja kama huu na kumwomba Mungu. Na waganga pia wanaenda sehemu fulani. Mvua ikikosekana, wazee wa kijiji wanaenda, wanachukua dume, wanaenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anapewa yule dume. Akipewa yule dume, mvua ndio inanyesha. Ndio unasikia. Kwa wakati ule madhabahu ya Baali ilikuwa na nguvu sana. Na sasa nguvu ya madhabahu ya Baali ilikuwa ni mvua au maji. Kwa alikuwa anazuia, anaweza akazuia mvua au akaruhusu mvua. Kwa hiyo ile miaka 3.5, Biblia inasema Eliya Akasema mvua haitanyesha ila kwa neno langu. Maana yake kuna maneno ya manabii wa Baali. Kwa hiyo manabii wa Baali miaka yote, kumbuka Yezebeli ni malkia ama mkuhani ama mfalme wa madhabahu ya Baali. Alafu Yezebeli ameolewa na Ahabu ambaye ni mfalme. Kwa hiyo Ahabu mwenyewe alibadilishwa na miungu ya Baali, akaanza kuijengea madhabahu. Alipoanza kuijengea madhabahu, ndipo Eliya anajitokeza, anasema mvua haitanyesha.
Sikiliza, wakati mapito na magumu unayokutana nayo unapotokea, manabii wa Mungu hujitokeza, watumishi wa Mungu hujitokeza
na kutamka neno juu ya maisha yako. Na ni leo tutaitamka neno, na kwa neno lako ama kwa neno la Mungu tutakalotamka juu yako, hakuna adui atakayekusogelea, hakuna jini wala uchawi utakayekusogelea katika jina la Yesu.
Mbona naona watu wanaenda pale? Msiende tena, mtaenda baadaye. Amen.
Kwa hiyo Eliya alizuia mvua miaka mitatu ili Mungu wa Israeli ajulikane. Sasa Eliya wakati amejenga madhabahu ya Mungu aliye hai, akasema jazeni mapipa manne. Wakajaza pipa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alafu akasema sasa, e Mungu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa mimi ni mtumishi wako na kuwa jambo hili nafanya kwa neno lako. Na sisi leo kwa neno la Bwana tuko mahali hapa. Kama wachawi na waganga ni Mungu tujue, kama mizimu ni Mungu tujue. Leo Bwana atabadilisha historia yako.
Mungu alipoonekana, Eliya akajitokeza. Baada tu ya madhabahu, Eliya akajitokeza. Ni majira yako ya kujitokeza,
ni majira yako ya kujitokeza, majira ya biashara yako kujitokeza. Alafu
wakaangalia Eliya akamtoa mtumishi wake, akaona wingu kama nini?
Kama mkono wa mto.
Baraka zako zinakuja, utaziona. Umepita kwenye ukame sana,
umepita kwenye mapito sana, umepita kwenye majaribu sana, lakini iko neema ya Mungu.
Naomba usimame juu. Wakati niliousubiri umefika. Simama juu. Simama juu. Jinyooshe hata. Jinyooshe kabisa. Nimo ndani ya Yesu ninaburudika. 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 Baraka nipe bana leo niimbe. Shika sadaka yako. Weka kwenye moyo wako. Kabla hatujaingia kwenye maombi, anza kutafakari hili neno. Anza kutafakari madhabahu unazoona. Mengine nimesema, mengine sijasema. Anza kutafakari. Sadaka ni ibada. Unaona kila mstari tuliousoma uliambatana na sadaka. Kila tukio kwenye maisha ya mtu inaambatana na sadaka. Mabadiliko ya maisha ya mtu yanaambatana na sadaka. Chochote unachofanya kinaambatana na utoaji. Unapotoa sadaka, unaiunganisha nafsi yako kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Unapotoa sadaka yako, unaiunganisha nafsi yako kwenye moyo wa Mungu. Naomba utafakari hivi: Mungu, nimepita kwenye mapito magumu, lakini nimekuja na sadaka ili nijiunganishe na madhabahu yako, maana
Nimejengewa madhabahu muda mrefu, tena madhabahu ya muda mrefu, tena madhabahu ya mateso, tena madhabahu ya kuonewa, tena madhabahu ya balaa. Mapepo na wanyamazisha kimya. Sio muda wenu wa kusumbua watu. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Unatengeneza haki kwenye moyo wako. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Tengeneza imani kwenye moyo wako. Tengeneza imani. Tengeneza imani. Tengeneza imani. Siku 21 umetoka Iringa, umetoka Kigoma, umetoka Singida, umetoka nje ya nchi kwa nauli yako na gharama zako. Umetoka Singida, umetoka Dodoma, umetoka maeneo. Hebu anza kutengeneza haki. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Imani inazaa haki. Tafakari. Ukiweza kupiga kelele kama unasikia kulia, lia. Ukiweza kupiga magoti, piga. Usijizuie. Hapa ndio mahali pekee ya kumlingana Mungu. Hapa ni madhabahu ya Mungu. Angalia umekuja hapa saa ngapi? Baridi yote, mvua imekuishia. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, Baba, nakuja mbele zako. Ulipotueleza kwamba tufunge siku 21 kushughulikia madhabahu 21 aliyojengewa mtu kwa sadaka, hasa alipoonekana kutoka mbali, ilikuwa ni wakati mgumu sana. Lakini kwa sababu neno lako ni kweli na ni amina, tumeitii ile sauti, na wewe uliniambia utabadilisha maisha ya watu. Yesu, nimepiga magoti mbele zako, nimepiga magoti kwenye madhabahu hii. Hii ni madhabahu yako, ni madhabahu iliyoitwa kwa jina lako. Unaitumia tu huduma ya Radio Safina kuwaleta watu kwenye ufalme wako. Yesu, angalia Watanzania na wasio Watanzania. Angalia Bwana makabila mbalimbali, angalia watu wa rika tofauti tofauti. Yesu Kristo, ninakuja mbele zako. Yesu, tumejengewa madhabahu, tumejengewa madhabahu, tumejengewa madhabahu ya laana. Leo tumeshika sadaka kwenye ukoo wetu, tumejengewa madhabahu kwenye familia, tumejengewa madhabahu. Yesu, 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 watu wanapita, wengine ndoa zao, wengine biashara yao, wengine afya zao, wengine watoto wao, wengine watoto wao, wengine wanaambiwa wana ukimwi, wengine wana presha, wengine wana madeni, wameshika sadaka. Yesu, Yesu, wewe ni madhabahu yetu, wewe ni madhabahu yetu. Wengine wamepigwa mawe, wengine wametengwa na jamii, wengine wamefukuzwa kazi, wengine hawana msaada, wengine hawana mahali pa kwenda, wengine wameonewa bila sababu, wengine wamefilisika, walikuwa na biashara, wengine walikuwa na kazi, leo hawana. Wengine walikuwa na biashara kubwa, walikuwa na makampuni, walikuwa na kazi nzuri, walikuwa na ndugu wazuri, wengine ni magonjwa.
Nalalama mbele zako. Angalia sadaka, angalia sadaka, angalia sadaka hii. Yesu. Twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima. Twende kwa nani? Wewe una maneno ya uponyaji. Twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima. Twende kwa nani? Yesu. Naomba upige magoti. Watanzania tupige magoti. Watanzania tupige magoti. Tupige magoti. Mweleze Bwana, mweleze Bwana machozi yako. Machozi yako yawe sadaka. Nani atatusaidia? Msihi Mungu. Maombi haya ni ya kumsihi Mungu. Msihi Mungu. Msihi Mungu. Oh, usikubali, usikubali. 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 Ukaondoka hapa bila majibu ya maombi yako. Angalia umeamka usiku. Baba, Baba, Yesu, wewe ni sadaka idumu hata milele. Wewe ni sadaka. Watanzania ambao wanatutazama, wanatusikiliza, Yesu. Mungu, unajua wengine walidhihakiwa, wengine tulisemwa, wengine tulitukanwa, wengine tulidhihakiwa kwa ajili ya maombi haya. Mungu, nimeshika sadaka hii, sadaka ikabomoe madhabahu niliyojengewa, familia yangu, wazazi wangu, familia yangu, watoto wangu, huduma yangu, huduma ya Radio Safina iliyojengewa madhabahu, ya kwamba isambaratike, ya kwamba ife, na maneno yanayotamkwa, Bwana, yatakuwa wala yatasimama. Angalia Watanzania wanapigwa na jua, tunapigwa na jua. Yesu, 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 angalia sadaka, angalia sadaka. Naomba uililie hiyo sadaka, naomba uililie mwana wa Mungu, naomba uililie. Wengine wana magonjwa ya kurithi, wana magonjwa ya kurithi, wameweka magonjwa ya kurithi. Wengine wanakufa na pressure, wengine wanakufa na ukimwi, wengine wanakufa na kansa, wengine wanakufa kwa ugonjwa wa moyo. Mungu tusaidie, tusaidie. Angalia hii sadaka, angalia hii sadaka, angalia hii sadaka. Naomba uisemeshe sadaka yako, naomba uisemeshe, naomba isemeshe. Leo tunaiweka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Leo tunaiweka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Endelea, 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 ombea, ombea. Usiku wakati namuomba Roho Mtakatifu kwa habari ya sadaka, akaniambia watu wainenee, watu wainenee, maana anataka kuwabadilisha maisha yao kwa ghafla.
Endelea kusema na hiyo sadaka. Nyanyua juu hiyo sadaka ulionayo. Nyanyua juu mbele za Bwana. Mungu yuko karibu na wewe kuliko mavazi yako.
Ninatamani kumwona Mungu akigusa sadaka kama malaika alivyogusa ile sadaka ya Manoa. Ninaomba Mungu aguse sadaka yako. Ninaomba Mungu aguse sadaka uliyoshika mkononi. Ninajua umebeba mzigo, umebeba mzigo. Sadaka hiyo inene, inene. Achilia kila neno ambalo utaweza kutamka kwa kinywa chako. Achilia kwenye hiyo sadaka. Mungu wa mbinguni yuko mahali hapa. Malaika zake wako mahali hapa. Jeshi la mbingu limeshuka mahali hapa kwa ajili ya hiyo sadaka ambayo umeishikilia. Nyanyua juu kwa ishara kabisa kwamba unasema na Mungu wako. Anatamani kuona mzigo ulionao hautarudi nao nyumbani. Mtumishi wa Mungu amesema Mungu alimwambia ghafla atashuka. Natamani Mungu ashuke ghafla. Ashuke ghafla kwenye sadaka, ashuke ghafla kwenye machozi yako, ashuke ghafla kwenye ugonjwa, ashuke ghafla kuache mwepesi. Oh, ni saa ya Bwana Mungu, shuka, sema na sadaka hii, shuka, maana ni mwaminifu. Mahali popote ambapo sadaka ilitolewa, wewe Mungu ulishuka mwenyewe, ulishuka mwenyewe ukahudumia watu wako. Angalia machozi yao, angalia huzuni yao, maana Bwana huzuni ya wana wa Israeli ilifanya ukashuka ukaenda kuwatoa utumwani. Amina kuomba Bwana kwa sadaka hii, sadaka hii mara moja tu siku ya leo, mara moja mchana huu, mara moja Bwana shuka, mara moja Bwana kumbuka agano lako ambalo ulifanya na Watanzania hawa, kumbuka agano lako ambalo Bwana unafanya nao siku ya leo. Sadaka hii ikawe kumbukumbu. Oh. Yes. Horabo shakarabasaya. Rioshandarabakoriasika. Karaboshikanarabakoriasaya. Mungu shuka kwa ajili ya sadaka hii. Shuka Mungu uliye hai, shuka. Rabosha. Yes. Usinyamaze mtu wa Mungu. Usinyamaze, ninakuomba. Wako wengine wanafunguliwa mahali hapa. Wako wengine majibu yao yako usoni mwao. Yako wengine majibu yao yako kwenye mikono yao. Inaona Mungu akiwatembelea. Inaona Mungu akiwatembelea. Inaona Mungu akiwatembelea. Yes, inaona Mungu akiwatembelea. Hiyo sadaka, hiyo sadaka Mungu anasema nayo. Mungu anasema nayo. Mungu anaandika ukurasa mpya. Mungu anaandika maisha mapya kwa ajili yako. Hiyo sadaka uliyoinua kwa imani kabisa mbele za Bwana, Mungu anaandika ukurasa mpya. Mungu anaandika ajenda mpya kwa ajili ya maisha yako. Mungu anakuinua mahali ulipokuwa, anakupeleka mahali pengine. Oh, ni saa ya Bwana. Usinyamaze. Sema nayo sadaka. Sema nayo, sema nayo, sema nayo, sema nayo. Ni wakati ambao hautajirudia kwenye maisha yako. Oh, nataka nikwambie mtu wa Mungu, hiyo sadaka inaanza kuandika ukurasa mpya. Hiyo sadaka inaanza kuandika uponyaji wako. Hiyo sadaka inaanza kufungua milango ya kazi. Hiyo sadaka inaanza kukupa jina jipya. Hiyo sadaka inaanza kukuvika mavazi mapya ambayo adui alikuvika mavazi ya uchafu. Hakuna anayekuona, hakuna anayekutambua. Oh, hiyo sadaka inaanza kuandika, hiyo sadaka inaanza kutengeneza cheo kingine kipya kwenye maisha yako. Oh, walikusema sana wewe ni tasa, walikusema sana haufai. Hiyo sadaka inaanza kuandika habari mpya.
Yes, endelea. Endelea kusemezana na Bwana hapo ulipo. Kama kwenye familia yako mko watatu, kumbuka kila mmoja atakuwa na madhabahu yake. Pambana na madhabahu moja baada nyingine. Kama mko saba, maana yake ni madhabahu saba zinapambana. Kama mko 10, maana yake ni madhabahu 10 zinapambana. Nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja kwako Bwana, tunakuja mbele zako Yehova, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Watoto wako walipoonekana tokea mbali, walijengewa madhabahu ya Bwana Yehova kwa njia ya sadaka walizotoa kwa mizimu, kwa njia ya sadaka waliotoa kwa miungu. Tunakuja mbele zako kwa jina la Yesu Kristo, tunaendelea kuomba rehema e Bwana, tukiwa tumeshikilia sadaka zetu, tunaomba rehema, tunaomba masamaha. Bwana, pita na wenzako, pita na nguvu zako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya kwanza e Bwana Yehova tunaitobea kwa jina la Yesu Kristo, na tunaibomoa kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu ya pili tunaitobea kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba rehema e Bwana,
Kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu ya tatu tunatubia kwa jina la Yesu Kristo, tunaibomoa kwa damu ya Yesu. Bwana, pita na uwezo wako kwenye madhabahu ya tatu, kwenye madhabahu ya nne, kwa jina la Yesu Kristo tunatubia Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kilichofanyika, hiyo madhabahu ikajengeka, Bwana mabwana, mfalme wa falme, wakati mwingine walipozaliwa walikabidhiwa mfalme kwenye madhabahu za mizimu, walikabidhiwa kwenye madhabahu za miungu ya familia, na hiyo miungu iko na uhalali wa kuwashikilia. Leo iko damu ya Yesu Kristo, tunakuja kwako, tunaomba rehema. Wakati mwingine adui amekuwa na uhalali wa kuwakamata, hizo madhabahu zimekuwa na uhalali. Baba, tunakuja kwako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, tunaomba rehema zako. Madhabahu ya tano, madhabahu ya sita kwa jina la Yesu, madhabahu ya saba kwa jina la Yesu tunazibomoa. Wakati mwingine Yehova, watoto wako wamekamatwa, fahamu zao zimekamatwa, hawezi hata kufanya maamuzi, hawezi kufikiri mambo ya Bwana kwenye maisha yao kutokana na uhalali ambao adui amekuwa nao. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakuja kwako, tumeshikilia sadaka, hata kama kuna sadaka zingine zilizotolewa e Bwana, adui akana uhalali wa kutukamata. Leo tunakuja e Bwana na damu ya Yesu Kristo, kile na madhabahu Yehova iliyokamata watoto wako tunazibatilisha, tunaziondoa kwa damu ya Yesu Kristo, tunaziondoa kwa damu ya Yesu Kristo, tunaziondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia fahamu zetu, achilia maamuzi yetu, achilia hatua zetu, achilia kazi zetu, achilia biashara zetu, achilia mifugo yetu, achilia kazi, achilia afya zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu za magonjwa zikayeyoke, zikayeyoke kwa damu ya Yesu Kristo. Ugonjwa wa kifua ukaondoke, ugonjwa wa miguu ukaondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Ugonjwa kwenye tumbo la uzazi ukaondoke kwa damu ya Yesu. Madhabahu ya mauti iliyojengwa kwenye tumbo tunaziyeyusha kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo madhabahu itakaa, achilia tumbo lake, achilia tumbo lake, achilia tumbo lake, ndio kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo roho ya mauti iliyokaa kwenye tumbo toka kwa jina la Yesu. Tunashikilia damu ya Yesu Kristo, tunashikilia damu ya Yesu Kristo, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi, rimasakapo rekekekekeke, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, tunakuja mbele zako, tumeshikilia sadaka zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni wakati watoto wako wanaenda kutoka, hizo madhabahu zikawaachilie kwa damu ya Yesu Kristo. Hata kama ziko 21, tunabomoa moja baada nyingine kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu za talaka, madhabahu za kuachika, vunjika kwa damu ya Yesu Kristo, vunjika, ondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu za mateso, madhabahu za kutokusoma, leo hii kwa damu ya Yesu tunazivunja. Madhabahu za kukataliwa tunakuja na damu ya Yesu Kristo, yeyuka kwa damu ya Yesu, yeyuka kwa damu ya Yesu. Madhabahu za kuharibu mimba, yeyuka, yeyuka, yeyuka. Madhabahu za utasa, yeyuka kwa damu ya Yesu Kristo, yeyuka kwa damu ya Yesu. Rimasakapo. Madhabahu za umaskini, yeyuka kwa damu ya Yesu Kristo, yeyuka kwa damu ya Yesu. Madhabahu zozote Bwana zilizojengwa kwa siri au kwa wazi, tunazibomoa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu, sadaka ya damu yako ya Bwana ikasimame sai. Tunaposhikilia sadaka zetu, tunaamini ndani ya damu ya Yesu Kristo, tunaamini ndani ya damu ya Yesu Kristo. Dhabihu moja ambayo ulitoa Bwana kuwa dhabihu idumu hata milele, najua ndio itakayotukomboa, ndio itakayotufungua, ndio itakayotupeleka viwango vingine, tukiamini kwamba historia ya maisha yetu inaenda kubadilika, inaenda kubadilika, na hatimaye Bwana tukaone wema wako.
Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maandiko yanasema ya kwamba nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Katika jina la Yesu Kristo tumeshikilia sadaka iye Bwana.
Agano la dhabihu katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ambako kuna agano kwenye madhabahu, e Bwana, katika jina la Yesu tunaamuru, e Bwana wa majeshi, Roho wako Mtakatifu apite ndani ya hiyo sadaka ambayo Bwana watoto wako wanakuja kutoa katika jina la Yesu. Nguvu zako zikapite, uweza wako ukapite, kama ulivyoshuka e Bwana ukaramba ile sadaka. Bwana wa majeshi ukapite kwa utukufu wa jina lako e Bwana, katika jina la Yesu. Kama kuna sadaka nyinginezo ambazo zimetolewa ndani ya maisha ya watu hawa, ndani ya kazi zao, ndani ya biashara zao, ndani ya elimu ya watoto wao, ndani ya nafasi zao za kazi, katika jina la Yesu, madhabahu ya kukataliwa, madhabahu ya kupingwa, madhabahu ya kukinaiwa, madhabahu ya kutopakata, madhabahu ya kutokuwa na kazi, madhabahu ya kutokukua, madhabahu ya kudumaa, madhabahu ya kutokusonga mbele, madhabahu ya kutomiliki, madhabahu ya kujikataa, madhabahu ya kujikinai, madhabahu ya kujinyonga, madhabahu ya kujiua, madhabahu ya mimba kuharibika, madhabahu ya kukataa watoto wa jinsia fulani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Madhabahu ya kutangatanga, madhabahu ya kubaki njia panda, madhabahu ya kukaa porini, madhabahu ya kukaa nyikani, madhabahu ya kukaa jangwani, madhabahu inayokukataa usibadilike, madhabahu inayokataa usiwe na maisha ya aina fulani, madhabahu inayokataa usijenge. Hiyo sadaka inapopita ikaondoe uhalali, ikaondoe marufuku yote, ikaondoe kila tamko la kipepo, tamko la wakuu wa giza, tamko la wanaoshikilia dhabihu, wanaoshikilia sadaka, tamko la makuhani wa kipepo, tamko la wakuu wa mapepo, tamko la wakuu wa giza, tamko la wakuu wa mapepo, wakuu wa giza, wakuu wa falme, wakuu wa anga, wakuu wa giza, katika jina la Yesu. Madhabahu kutoka makaburini, madhabahu ya njia panda, madhabahu ya katikati ya njia kuu, madhabahu ya porini, madhabahu ya kwenye miamba, madhabahu ya kwenye makorongo, madhabahu ya kwenye mito, madhabahu ya baharini, madhabahu ya kwenye bahari, madhabahu ya kwenye mabwawa, madhabahu ya bahari kuu, madhabahu ya kwenye miji mikuu, madhabahu ya kwenye miji mikuu, madhabahu ya kiukoo, madhabahu ya kifamilia, madhabahu ya kwenye kila hekalu, madhabahu ya kwenye mahekalu, kwa jina la Yesu. Madhabahu ya kiofisi, madhabahu ya kwenye kazi, madhabahu ya kwenye ndoa, madhabahu katikati ya boma, madhabahu kwenye maingilio ya kwenye eneo lako la kazi, madhabahu ya maingilio kwenye eneo lako la biashara, madhabahu ya maingilio ya eneo lako la kazi, madhabahu ya kiofisi, madhabahu ya maingilio ya mahali pale unakotakiwa kuolewa, madhabahu ya kwenye ukoo ya huko unakotakiwa kuolewa, katika jina la Yesu. Tunapozungumzia madhabahu, kuna malango ya kuingilia kwenye madhabahu. Tunaenda pale kwenye madhabahu inayosimama malangoni, inayosema ya kwamba utafika mpaka hapa lakini hutavuka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo sadaka ikapambane na wakuu wa giza na wale wanaosimamia malango, wale wanaosimamia malango, wale wanaosimamia madhabahu, wale wanaosimamia anga, wale wanaosimamia ardhi, wale wanaosimamia viwango vyako vya maisha, katika jina la Yesu. Madhabahu ya kwenye sayari, nyota, jua na mwezi, maana mtumishi alisema tutaenda mpaka kwenye sayari zote, katika jina la Yesu. Madhabahu ya kwenye miamba, madhabahu ya kwenye jua, madhabahu ya kwenye mwezi, madhabahu ya kwenye sayari zote, katika jina la Yesu. Kuna madhabahu inakaa mjini, maana Biblia inasema utabarikiwa mjini na utabarikiwa. Wazo la kufanya kazi mjini, unaambiwa rudi kijijini, rudi ulikozaliwa, na umeshikilia udongo hapo ulipo. Hiyo sadaka yako inene na nguvu inayokukataa mjini, inene na nguvu inayokataa cheo chako, inene na nguvu ambayo inakukataza usioe, usiolewe, usijenge, Usitumie mshahara wako. Kuna wengine ambao wanafanya kazi lakini mishahara wapewi, na kama wakipewa ni kidogo kidogo, na wanadai kwa nguvu. Kumbe kuna madhabahu isiyotaka umiliki pesa. Katika jina la Yesu, hiyo mikono inahusika kufanya kazi, hiyo mikono inahusika pia kuhesabu fedha. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, hiyo sadaka yako kuanzia sasa, kwa kuwa umeshikilia sadaka kwa mikono yako, kwa mikono yako utaibomoa madhabahu kama Gideoni alipoibomoa ile madhabahu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, madhabahu iliyojengewa kwenye jina la kwako, madhabahu iliyojengewa jina, maana hakuna cheo bila jina. Katika jina la Yesu, hiyo sadaka ibadilishe jina lako, hiyo sadaka ikutoe, ibadilishe historia yako, hiyo sadaka ilete majira iliyoliwa na parare na madumadu na tunuto na nzige, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Rikirindarabakosaka. Damu ya Yesu ipite ndani yako. Damu ya Yesu ipite kwenye hiyo mikono. Damu ya Yesu ikupe nguvu katika jina la Yesu. Uwe na nguvu na kishindo kama wale wakoma kwa damu ya Yesu. Wanasema tukibaki hapa tutakufa, tukienda kule tutakufa, lakini bora tuende, bora tuende, lakini wapate kila ambacho wanakihitaji. Na wewe kuanzia sasa unapokuja hapa, wewe ni zaidi ya wale wakoma. Kishindo chako kitawafukuza majeshi, kitawafukuza wachawi, kitawafukuza wakuu wa anga, wakuu wa giza, mapepo, majini, wachawi wote, katika jina la Yesu. Njoo toa sadaka yako.
Keti hapo ulipo, basi keti taratibu hapo, ili basi tuweze kukupa maelekezo ya namna ya kutoa sadaka yako. Amen. Naomba uketi hapo ulipo, keti kwa utulivu kabisa wakati unajiandaa kutoa hiyo sadaka yako. Wahudumu wetu wako kila mahali. Naomba tafadhali usimpe kila mtu sadaka yako. Wako wahudumu wana beji maalum, wana hiyo mikanda, basi utaachilia sadaka yako kwa huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo madhabahu zote 21 zimevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Sema zimevunjika. Unapoachilia sadaka yako sema zimevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena zimevunjika. Zimevunjika. Tangu leo hii mimi ni mtu mpya katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Basi kwa wewe ambao unatusikiliza kupitia redio au mitandao yetu ya kijamii, basi sikiliza maelekezo, utapewa namba na wewe utaachilia.